Basi usikubali kuchakachuliwa mjomba, usikubali kuchakachuliwa. Hii ni sauti ya mkali mtaalam DJM. Usikubali kuchukua picha chafu, wanazikonvert, wanaharibu. Unaona mambo haya, zinakuwa na sauti mbaya, sijui nini, eh? Basi tu hapati faida yoyote ile, basi tu ni kuchakachua tu, wanatafuta viewers sijui nini, wakati no kulipwa hapo si mchezo. Jamaa yangu, mimi nataka nikujulishe kwamba namba zangu za simu nazisikia muda wote na kupa tahadhari. Unaona mambo haya, kwa sababu bwana da hatupendani, si ndo maana yake? Ndio maana yake, ndio hivyo. Hii ni Dira ya Mapenzi, ni episode ya 10. Unaona eh? Usikubali kuchakachuliwa. Karibu.
他说谎，咬了一口。回去的话，不被他杀死才怪。
啊，
死定了，完蛋！
早早，早早，迟早早，
都是你啦，都是你！
干嘛了？你不是啊？
完蛋了！
Basi jamaa akamwambia yeye hajatupa, sisi tuliokota.
手里死也不肯吃，
Alafu mshikaji ni kwamba muda wote tulikuwa tunataka tujue dari ikoje, lakini ni kwamba yani ni kwamba ni noma. Anakuaga mkali, wala hataki mtu amwambie kitu chochote.
团转。
Yani aligoma kabisa, ni kwamba tukajaribu kutafuta namna yote, lakini kwamba mahali kuko mfiche udari si hatujui. Kwa hiyo chinza za hiyo ni picha moja tu aliokota kwa chini, akamwambia lakini sasa ni kosa lako wewe.
干嘛了？你刚刚明明就原谅我了，现在又怪我，
Ni makosa yangu, akaambia una makosa makubwa sana. Toka tena, ondoka kabisa tena, nilishakusamehe lakini wewe sasa ulivyokuwa ichukua ulikuwa haswa
搞什么了？好了，走就走。
ulichokuwa unahadisia na kutangazia watu ni kitu gani? Hebu ondoka hapa. Maana huyo ndo aliokota siku ile. Ondoka hapa, wewe ndio mwenye makosa kumbe.
那可怎么？
Kumbe mshikaji anakosa. Sasa mimi nifanyeje? Mimi nimuombeje msamaha jamani, nirudi pale Mungu wangu we.
啊！
Hizi hasira zangu nazo jamani hizi.
这个笨蛋！
Mamake akawa amemtuma akamwambia mtafute huyu binti watu sekunde za kuhesabu, akija kupata shida utanigombanisha na rafiki yangu jinsi tulikuwa tumesaidiana. Huyu mamake na huyu jamaa ni rafiki yake mkubwa na babake na yule binti. Inabidi sasa mpigie simu.
喂，妈，你给迟早早爸爸打个电话吧，你问下迟早早电话。啊，那我等你消息啊。
哎呀，迟早早，你真是个大笨蛋啊你！
Hata namba zake za simu inamaanisha kwamba huyu jamaa alikuwa hakuwa nazo, hakuzisevu kwa sababu si amkubali. Akawa amemuomba mamake ili atumiwe namba za simu za ubinti ajaribu kumtafuta kwa kumpigia simu.
不被他杀死才怪。可是如果我不回去跟他解释的话呢，他一定又会认为我是个脑子有病的女人。
Sasa nikirudi itakuwaje? Da, Mungu wangu, kurudi tena jinsi style nilikuwa nimeondoka, kwanza anaweza onekana kama vile kwao hana mahali pa kukaa sijui.
赶紧想想。
Sasa Mungu wangu we, plani gani ambayo itakaonirudisha hata nimuombe radhi jamani?
没有，我该怎么办才好？
Mimi nitafanyaje? Kumbe yeye hakuwapa wale masela jamani, manake ndio kitu kilimfanya binti akachukia kweli kweli kwamba mshikaji anacheza na hisia zake. Wewe nani unanipigia simu?
你在？
Wewe chinza uko wapi? Jamaa alikuwa ameshapewa namba.
我说你一声不吭，什么意思啊？
Mpaka binti akashangaa, maana msela kanipigia simu.
是我不应该，不好，这边不是，是我不还你。
喂，喂，
Makosa tu nili dari yangu. We.
喂，你有听到吗？
We. We, unanisikia?
听得到我声音吗？
Ikabaki ni ngwe. Network sijui haisome vizuri, sikiliza hapa mzee.
啊，等一下，喂，哟呼，喂，喂喂，
喂，喂！
你等我一下，
Ngwe. Ngwe ndio halo. Asa binti akapanda juu.
你，
Unasikia mvumo, kuna mto mkubwa huko hapo.
喂喂，有吗？喂，
我说你那儿信号很不好，你到底在什么地方？
Signal vipi? Haiko fresh. Wewe uko mtaa gani huko mbali hivyo?
我在一个墙，
Niko pembeni ya mto.
什么？
Wapi?
这
Ah, kwenye limto likubwa.
到吗？啊！
Mimi nitajua ni wapi.
喂，喂啊！
Ngwe. Asikie.
喂，
We.
走。
Chinza za. Akafikiri binti kadondokea mtoni. Wacha jamaa ashikwe na kichana vukuja spidi. Kumbe binti amedondokea upande huu hapa. Sasa kuna bwana mmoja sijui maisha ni magumu nashindwa kujua, sijui ametoka kujenga. Alimuona ubinti huko hapa. Kamwangalia. Jamaa anamtafuta ameshikwa na kichaa.
Ambia asifanye mzaha, ni mtoto watu huyo.
姑娘，别着急走啊。
Usiwe na haraka kiasi cha namna hiyo wewe. Jamaa si ndo akaona watu wavuta vutana, akaona ile jamaa hili nataka kumfanyia vibaya bibie.
谢谢。
你要干嘛？
Wewe mshenzi, unataka ujaribu fanya, nitakushindilia yangu. Ni mbabe.
你
Wewe mwache wewe tu, sio muelewa.
是我不小心摔倒，就
Huyu jamaa baada ya mimi kudondoka aende kanisaidia.
啊，对不起，
Wewe shida yako nini? Jamani mkaka samani.
姑娘，
Na kuripoti polisi, namsaidia mtu anakuja kunisukuma hivi aise.
对不起，对不起，对不起，
Samani. Usichukie, akaambia sawa, ni makosa yangu mimi sikujua. Basi potezea hiyo.
对不起啊！
Samani si mjomba.
你没事吧？
Vipi uko okay?
没事了。
Binti anasema niko okay. Baada ya kusema uko okay,
欧浩辰，
anaambia haucheni.
你是特地跑出来？
Yaani wewe umekuja kunitafuta kote huko.
怎么可能？
Haiwezekani.
怎么可能特地跑出来找你啊？
Yaani special gani uliokuwa nao mimi nije nikutafute? Huyu ni mamangu ameniambia nikuambie urudi.
哎，把你给找。
Amesema nikutafute nikurudishe.
基本的是，
Kuhusu dari wakaongea wote. Kila mtu anataka kuomba radhi. Huyu alikuwa anataka kusema kuhusu dari, kumbe hujawapo pale samani. Huyu anataka kuhusu jamaa akasema sasa yeye kuhusu dari.
我不是故意的，
Sikuirusha kwenye mto kwa makusudi.
是
Yaani ni kwamba ameshindwa kucontrol hisia zake, ikamponyoka kwenye mkono.
就
Iliteleza, ni manake alikuwa anatishia, alafu kumbe ikaponyoka kwa bahati mbaya, maskini Mungu.
走了吗？我也不可能把它往河里扔，是吧？
Kiasi gani mimi nikuchukie mpaka nitupe vitu vyako kwenye mto? Akamwambia ni kweli, sio tatizo. Binti amekubali tu kiusimple. Manake alishaelewa kwamba msela hana roho mbaya.
嗯，
Kwa hiyo sio tatizo, akamwambia sio tatizo.
那你干嘛一生气拉着行李就？
Sasa kwa nini ulichukia namna hii mpaka ukataka kujitupa huko tu? Akamwambia sio hasira.
我那是哪？
这你搞得我头很大呀！
了，对不起，对不起，对不起，对不起。
Nielewe.
没有下次了啊！
Basi ameisha hayo. Sasa ni kunyosha goti kuelekea nyumbani. Huko mamake na kijana alikomwambia bibie chinza uzao, mtoto rafiki yake kipenzi arudi.
走吧。
Twende sasa. Binti ameumia, lakini anasema kwamba alisema kwamba uko okay. Hebu subiri.
对对，
Subiri kwanza sekunde.
怎么了？
Shida ni nini?
啊？
哦，
喂，看，
Wewe kwa nini unaniangalia hivyo?
可能啊，绝对不可能。
Haiwezekani. Kweli haiwezekani.
背
Mimi siwezi kukubeba mgongoni nikupeleke nyumbani. Oh, hiyo style hiyo mimi naifahamu bwana hiyo. Haiwezekani, usitarajie hiyo. La, sema huyu mkaka huyu nikimpata siku nitasikia raha. Uwe! Akaweka kwenye begi lake la kusukuma namna hii. Kuliko mbebe mgongoni ni kweli. Binti anafaa kuchati.
哎，哦，你为什么会有我的电话？
Hana shida. Namba yangu ya simu kumbe unayo.
不会问呐。
Jamaa alikuwa hana namba.
话存到我的通讯。
Basi ngoja ni hadi namba yako sasa, ile namba alikuwa mpigia kumbe aliomba. Fanya vyovyote vile unavyotaka. Namba ameiadi leo, namba ya simu. Basi huko mfika nyumbani ikawa ni mambo kumtibu binti. Mama chenza uzao.
还疼吗？
Inauma? Akaambia hapana.
谢谢。
Niko vizuri asante. Walimchua na dawa.
你爸爸好久都没有见面了。
Sijamuona babako kwa muda mrefu wewe.
巧哎，我没想到你跟浩辰是一个学校的，真是太……
Na sikujua kwamba kijana wangu yuko hivi.
以后啊，别再到处乱跑了，就在这儿。
Usiende huko. Uishi hapa kwa amani.
啊。
Kuna mahali pa kukimbilia.
我呀，一
Yaani chochote kile ambacho unachokihitaji.
才把
Yaani muda wote nilikuwa nataka mtoto wa kike.
住的呀，
Kuna chumba pia nilikiandaa kwa ajili ya mtoto wa kike lakini sikufanikiwa kumpata.
就多了一个女儿了。哎，浩辰啊，
嗯。
Aushen.
住在这里，你可要那开
Yaani huyu binti aishi hapa. Unatakiwa umtake care, umfanye awe na furaha.
展示啊！
Lolote likitokea mimi sitokuelewa. Nitakuchukia sana.
哦，
Oh, oh.
还坐着干嘛呀？还不赶快把那拿上去啊！
Kwa nini bado umekaa hapa? Hebu chukua mizigo yake peleka juu huko.
拿。
Mimi sasa kama siwe nani?
拿谁拿？
Manake chumba alichompa alimpa chumba cha kiree. Sasa kumbe kuna chumba maalum kiliandaliwa, manake huyu mama alitegemea siku moja atapata mtoto wa kike.
Begi linapelekwa juu. Kwa hiyo binti iko chumba ni special ambacho kilifanyiwa decoration, yani kimepakawa rangi kwamba ni chumba cha mtoto wa kike. Ni maalum. Dada alijisikia raha sana, anasema ataishi kama malikia kunyangisi.
家的感觉真好。
Uwe! Najisikia raha sana kurudi nyumbani. Yaani mpaka na dayari yake tayari kabisa jamaa. Alipoingia huko chumbani aliipaki hapo kwamba binti atambue kwamba dayari yake ni tayari kabisa kwa ameshaitafuta. Kwake binti ikawa ni surprise kwamba mshikaji, basi mipango lazima itakuwa inaenda vizuri. Mbona mambo haya si mchezo.
他竟然帮我把日记本找回来，
Ameenda kununua nini huyu? Ndio ile ile ni kwamba tulifanyiwa usafi. Ikakaa iko vizuri kwa huyu binti.
我的日记本回来了！
Dari yangu imerudi.
谢你，
Haucheni, asante.
你终于回来了，我好想你。
Ah, rafiki yangu nimekumisi wewe dari.
我了，
Usiniache mimi tena uwe. Sasa kwenye kuoga ndani kwa ndani. Anaoga kwenye lisinki hilo mzee. Hizo bath tube hizo si mchezo.
舒服哎。阿姨人真的很好哎，
Yaani shangazi ni mwema.
阿姨人那么好，那么冷漠的小孩啊。
Yaani mtu mzuri kweli kweli. Lakini kwa nini alimzaa ili jamaa ni mkatili hili? Alimzaazaje huyu? Akikumbuka jinsi jamaa alikuwa mtupa hiyo dari, roho yake inamuuma. Sitaki nikumbuke kabisa hiyo habari.
说起来真的也太可怕了吧。
Yaani kwamba huyu jamaa muda mwingine anakuaga anatisha.
不过
Labda sometime yeye mwenyewe ndo anakosea ubinti.
太武断了。
Labda yeye ndo anakosea. Lakini pia hata yeye siku ile alivyokuwa amenibeba, nakumbuka episode zile za kwanza ambazo tulikuwa tunaangalia hii. Hii inampa furaha.
现在这样认真想起来，
Sasa hivi natakiwa niwaze vizuri
其实对我不算太，
kwamba Hao Chen wala sio kwamba ananifanyia vibaya kiasi cha namna hii
但是仅要
hivi, lakini sometime anaonekana mtu ambaye hajali, hawezi nitupa mimi, najua hivi ni vita vya mapenzi, lakini kumbuka yule msichana mwingine alikuwa amepewa kazi.
我，欧浩辰到底是什么？
Lakini huyu Hao Chen ni mtu wa aina gani huyu? Anatakiwa msome ili ajue ni kipi ambacho anachopenda, anataka mtu yukoje hivi na hivi, vitu kama hivyo hapo. Umeona mambo haya?
啊，你
Hebu njoo huku ndani.
跟我进来，
Njoo hapa. Leo kaitwa geto kwa mshikaji. Dada akafurahi kwa sababu binti yuko radhi kwa chochote kile, kwamba mwili wake, moyo wake na kila jambo. Kwa nini ananiita chumbani kwake?
他真的有话要跟我说吗？
Au lazima kuna kitu anataka kuniambia eh?
就说嘛，他还是很乖。
Ah, nimeshajua ananijali. Mimi naenda kwake chumbani geto. We Chinzao zao, njoo basi huku geto. Akaenda geto kwa msela. Kuna shida?
坐。
Kaa.
那要关门吗？
Nifunge mlango?
你坐。
Hakuna haja ya kufunga mlango, kaa. Dada anataka kufunga mlango kabisa. Sasa akapewa karatasi na kalamu. Anasema ni kitu gani hiki?
住在我家
Anaambia tangu tu naishi kwenye nyumba yangu hii huku kwetu kuna sheria, unatakiwa usaini mkataba.
居住是
Sasa kuna sheria za kuandika hapo, mwenyewe kwa mkono wako unatakiwa uandike.
第一，
Sheria namba 1,
不能进入欧浩辰的。
Chinza uzao hataki kuingia kwenye chumba cha mzee mkubwa Chenzi, lakini tayari niko chumbani kwako.
在你房间里。
现在情况特殊，
Hii ni kwa sababu ya special situation, kwamba hii itaanza kufanya kazi pindi tutakaposaini hapo.
间
Namba 2,
不能接触欧浩私人用品，
Chinza uzao haruhusi kugusa vitu ambavyo ni mali ya mtaalamu wa Chen.
不能用任何理由打。
Haijalishi usiku hatakiwi kuwa msumbufu. Enda taratibu bwana, mimi naandika wewe unaongea eti wewe.
迟早早不能以人
Chinza uzao. Kuna kitu kingine hapo namba 2, mimi kuna kitu siwezi kuandika.
什么？
Unakwepa eh? Anaambia sio tatizo, hauna shida. Hamna shida, naandika. Eti kuna vitu vingine vikisemwa kuandika haviwezi.
迟早早说话，
Chinza uzao hatakiwi kuongea na Hao Chen.
迟早李陈宝
Namba 5, shuleni. Huko shuleni Chinza uzao mita 5 kutokea mahali alikokuwepo Hao Chen.
抱，胖吗？
Inchi mbachi. Mimi siwezi kuandika kwa maandiko.
保持的池子你都不会写，
Hujui kuandika chini mbao.
写拼音。
Pumbavu. Umesahau? Andika pinyi. Pinyi. Namba 6.
迟早早不能欧浩辰的名字。
Chinza zao.
第七，
Taki kutaja taja hilo jina.
任何人陈的家里，
Chinza zao.
哎，可是在米家和陆宝，
Taki kujulikana kwamba Meja Lobao wote wanajua kwamba mimi naishi hapa.
正南大学
Then hilo huko huko shuleni. Kwa tena unawaambia kabisa hiyo mambo haipogi. Sawa. Namba 8.
早。
Chinza uzao.
第八，
Chinza uzao.
欧浩辰有权利根据实际情况更改以上任何一
Eti ana uwezo wa kubadilisha sheria kulingana na jinsi mambo atakavyokuwa.
24
Je, ukivunja hizo sheria ndani ya masaa 24 unaondoka kwenye nyumba. Ufe au uishi, hiyo hainihusishi kwa kitu chochote. Harakisha. Umemaliza?
啊，
Ndio, nimemaliza. Yaani akivunja sheria akitimuliwa muda wote ule, hata lolote likimtokea kwake, basi mtu yote hatakiwi kumlaumu jamaa. Weka saini, jamaa kaweka saini. Hizi sheria ambazo ziko hapa unatakiwa uziweke kumbukumbu moja hadi nyingine kichwani kwako.
一条一条。
Kama ukivunja adhabu yake ni kubwa. Nafikiri kwamba unanielewa.
嗯，知道知道。
Okay, ndio, nimeshakuelewa.
嗯，你可以出去了。
Sasa unaweza kuondoka.
哦，
Basi poa.
喂，啊，
Oya hao Chen.
你有什么事情？
Shida yako nini tena we?
谢谢你，
Asante.
日记本。
Asante kwa kunipa dayari. Asante kwa dayari.
怎么了？
配乐。
Ni kwere jo. Mambo ni mazuri kabisa in the house kama kawaida mtu wangu.
晚会。
Kumbuka hiyo ilikuwa ni episode ya 10 ya picha yetu safi kabisa. Twende tukaangalie episode ambayo inafuata 11 ya picha yetu tamu. Si mchezo, tuwapige bao. Da, hii picha ni shida. Huko ni mwanzo tu kwa 0678 095 458. Basi unapata mwendelezo kwa bei poa sana. Umeona mambo hayo? Namba 11 inafuata. Hiyo ilikuwa ni namba 10. Karibu sana ndugu yangu.